Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Baada ya mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons kumalizika kwa sare ya suluhu kwa suluhu, yani bila kwa bila, mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji aliweza kuposti picha ambayo unaiona kwenye kurasa wa Instagram na kuweza kuweka caption kwamba usiweke ugumu pasipo na ugumu. Picha hii ama posti hiyo ambayo ameposti Mohamed Dewji baada ya mchezo huo kuweza kumalizika imezua tafrani na mijadala mingi kwenye kurasa za Instagram na mitandao mingine ya kijamii, huku ikisema kwamba pengine anatoa alert na kutoa kwamba onyo kwa kocha wa klabu ya soka ya Simba Patrick Aussems baada ya matokeo ambayo yamekuwa sio ya kuridhisha kwa klabu ya soka ya Simba. Kama utafahamu, klabu ya soka ya Simba iliweza kupoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Mwadui FC katika uwanja wa kumbukumbu ya Kambarage pale mkoani Shinyanga, lakini pia jana dhidi ya Tanzania Prisons kaweza kutoka sare ya suluhu, yani 0-0 katika uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam. Na baada ya mchezo huo mashabiki wengi sana wamekuwa wakicomment tofauti kuelekea mwenendo wa Simba kwenye ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu, na kitu ambacho baada ya Mohamed Dewji kuweka posti hii ikaleta maneno mengi, pengine labda anamuonya Patrick Aussems na mwenendo ambao wa klabu ya soka ya Simba sio mzuri na vitu vingine kama hivyo. Mijadala mingi ikaweza kuibuka kwenye kurasa za Instagram, hasa ukurasa wa Mohamed Dewji, lakini pia page nyingine za michezo pale Instagram na kuzua tafrani na mijadala mingi kwenye kurasa hizo. Lakini so far tumeona Simba ikiweza kutoka sare hiyo ya suluhu, yani bila kwa bila, lakini pia tumeshuhudia Tanzania Prisons ikiendelea kumaintain ile rekodi yake ya unbeaten ikiwa imefikisha jumla ya mechi 10 sasa ikiwa unbeaten, ikiwa haijafungwa mchezo wote kwenye ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu. Lakini pia watu hawakuridhishwa na jinsi ambavyo klabu ya soka ya Simba imeweza kucheza kwenye mchezo wa jana, lakini pia kutokuridhishwa huko kunatokana na ubora ulioonyeshwa na Tanzania Prisons ambao walikuja kucheza nyuma ya mpira wakiwaheshimu sana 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 klabu ya soka ya Simba kwamba hawa ndo mabingwa watetezi, lakini pia wakiheshimu kwamba hata pointi moja wao inawatosha kwenye uwanja wa pale Uhuru jijini Dar es Salaam. Kama utakumbuka Tanzania Prisons imekuwa ni mteja wa Simba hasa kwenye viwanja vya Dar es Salaam. Takriban miaka 10 hawajawahi kuchukua hata sare kwenye uwanja wa Taifa na uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa wao kupata sare for the last 10 years imekuwa ni mafanikio makubwa. Kama utakumbuka kuanzia 2009 mpaka mchezo wa jana walikuwa wakipokea vipigo mbalimbali kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, lakini pia kwenye uwanja huu ambao wamecheza jana, uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo ni kitu ambacho walikuja na kutaka kuvunja rekodi hiyo ama uteja huo wa Simba kutoshindwa hata kuchukua sare katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ama uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo ni kitu ambacho pengine walijitengenezea mileage na kuona jinsi gani ambavyo wanakuja kuiovercome situation ambayo walikuwa wanakuja kucheza kwenye mchezo wa jana. Kwa hiyo si ajabu sana kuona Tanzania Prisons wamepata sare katika mchezo huo, kwani walikuwa na malengo makubwa kuhakikisha kwamba wanasimamisha rekodi mbovu dhidi ya klabu ya soka ya Simba ambayo imekuwa ikiwaandama kwa takriban miaka 10 iliyopita. Na kama ulivyosikia baada ya mchezo kuweza kumalizika, mwalimu wa Simba Patrick Aussems amekuwa alizungumza kwamba Tanzania Prisons wameweza kuwin game plan yao ya kuja kupaki basi na kuruhusu Simba kushambulia sana lakini kutotengeneza hatari nyingi. Na kama pia ulifuatilia mchezo kwa umakini, Tanzania Prisons iliweza kupoteza nafasi mbili za wazi ama tatu hivi ambazo pengine tungekuwa tunazungumza story nyingine tofauti kabisa kwenye mchezo huo baada ya kumalizika kwa mchezo huo. Na mwalimu wa Tanzania Prisons Adolf Richard aliweza kuzungumza kwamba yeye anajutia nafasi ambazo waliweza kupoteza, lakini so far yeye hajutii kupata sare, kwani Simba ni klabu kubwa sana na pia ni bingwa mtetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo kwa yeye kuokota sare kwenye uwanja wa away dhidi ya bingwa mtetezi ni kitu cha kujivunia, na anawapongeza sana vijana wake kwa kupata sare ile, japo sio sare ya kupongezwa kwa upande wa Simba kutokana na maelezo ya mwalimu Patrick Aussems kusema kwamba yeye haamini kwamba timu ije kucheza ikicheza nyuma ya mpira sana, yeye anashindwa kuattack na Lakini pia aliweza kuzungumza option ya kwenda na striker mmoja kwenye forward line ile ya klabu ya soka ya Simba inakuwa inamnyima uhuru wa yeye kufanya mbinu zake nyingi. Kama utakumbuka, klabu ya soka ya Simba imekuwa na forward mmoja ambaye ni Meddie Kagere, ndo forward ambaye ana consistency na ana uwezo wa kucheza kwa dakika zote 90, lakini pia imekuwa na majeraha mengi kama John Raphael Bocco. Lakini pia jana mwalimu alizungumza kwamba Wilker da Silva hayuko fit kuweza kushiriki mchezo ambao ulikuwa wa jana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinamnyima mwalimu Patrick Aussems fursa ya kuweza kwenda na maforward wale watatu kama alivyozoea. Msimu uliopita alikuwa na Okwi, Bocco pamoja na Kagere, lakini msimu huu amebaki na Kagere peke yake. Bocco ana injury tangu msimu umeanza hajaweza kucheza mchezo wote kutoa ule wa ngao ya hisani, lakini Wilker da Silva naye amepona injury, lakini bado hajawa na ile match fitness kuweza kushiriki katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo ni kitu ambacho Aussems aliweza kuzungumza, pengine vimeweza kumwangusha chini, lakini pia mashabiki wengi sasa wameanza kusema pengine uwezo wa Aussems umefikia kikomo, wengine wakisema Uchebe ameishiwa mbinu, mbinu zake ndo zimegotea hapo na mambo mengi kama hayo wakiwa wameweza kusema, lakini mimi sidhani kama tunaweza kufikia hatua hiyo ya kusema hivyo, bali tuangalie jinsi ambavyo Tanzania Prisons wameweza kuperform jana. Ni kitendo ambacho timu kutoka mkoani kuja Dar es Salaam na kuonesha performance ambayo wameionyesha jana ni kitu cha kupongezwa na inaonyesha jinsi gani ambavyo wamejipanga na mpaka sasa hawajaruhusu kupoteza mchezo kwenye ligi kuu. Lakini pia tusimjaji vibaya Patrick Aussems, tuangalie washindani wake ambao wanamkimbiza kwenye mbio za kuwania ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hapa namzungumzia Azam FC ambaye mpaka sasa ameshapoteza michezo miwili. Hapa namzungumzia Dar es Salaam Young Africans ambaye ameshapoteza mchezo na akatoka sare, na leo ana mchezo na Ndanda FC. Tuangalie matokeo ya hawa wapinzani wa klabu ya soka ya Simba, ndipo tutakuja na judgment kwamba Aussems amefeli ama Aussems anashindwa kuiongoza Simba kama alivyofanya msimu uliopita, kwani ligi bado mbichi, ndo takriban Simba imecheza michezo 9, mchezo wa 9 hapo jana. Kwa hiyo si kitu cha ajabu kushangaza Simba imetoa draw moja na sare moja. Kwa hiyo ni kitu ambacho pengine ni mashabiki wanatakiwa kuwa wavumilivu na kuona jinsi gani ambavyo wanashuka kutafuta matokeo kwenye michezo iliyosalia kwenye ligi kuu soka hapa Tanzania bara. Lakini pia tuwe na uvumilivu, tuone jinsi gani ambavyo tunampa nafasi mwalimu aweze kuweka mbinu zake na kuona jinsi gani ambavyo anaipatia klabu ya soka ya Simba matokeo ambayo wanachama wengi na wapenzi wamekuwa wakiyataka. Hebu niachie komenti yako, wewe unazungumziaje ujumbe aliotoa mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji kwenye ukurasa wake wa Instagram?
Kufika hapo mimi sina la ziada. Go by the name is ARALLI Azor Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.